Nilivyosema, sawa, hii zoezi hili la kuchangia damu kwa sisi klabu ya Young Africans tumelifanya mahususi mwanzo wa msimu kabisa kwa ajili, tunajua kuna Watanzania wenye uhitaji, lakini pia mahususi kwa ile nyundo kubwa tuliyoiandaa ya kuwapiga watu vichwani, zitatoka damu nyingi sana, watu watavuja damu nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji tuwaekee akiba ili mradi damu zitakapowatoka basi wapate replacement ya damu. Ndio maana tumekuja kujitolea.
Wapate damu.
Mimi Baraka Yanga binafsi nimejitolea damu kwa ajili ya kuhakikisha wale watakaovuja damu, wana Simba, maduduka na wapinzani wote wa Young Africans, basi damu wapate.
Umewaona, lakini mashabiki wa Simba tayari wameandaa vifurushi huko na miogo wamewaandalia,
Hasa muda huo wameandaa vifurushi, sisi tunatoa damu. Yaani unaona tofauti ya wao na sisi. Sisi tunafanya mambo ya kitaifa, mambo ya msingi ambayo yatakuja kuwasaidia hata wao. Hasa miogo inaenda kumsaidia nani?
wanawaandalieni nyinyi
Sasa sisi tuna shida ya miogo, sisi tunakunywa supu na tuletea miogo rafiki yangu. Yaani unaona kabisa ni jinsi gani watu walivyokuwa hawana uelewa, hawana usmart. Sisi Yanga tunakunywa supu na ukichangia damu unapewa jezi mpya Young Africans, thamani 45,000 unapewa. Sawa, t-shirt unapewa, maji ya GSM, sawa, juisi za GSM unapewa. Yaani Young Africans wanaonesha kwamba wao hawana ziki, hawana shida, wapo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, wapo kwa ajili ya kuwaunga mkono na kuwasapoti wote ambao wana mapenzi mema ya kuwasaidia Watanzania wenzao. Ndio maana zoezi la damu linaendelea vizuri, na hii damu tumewaambia ni akiba ya damu ambayo tutaenda kuivujisha kwenye vichwa vya wanasimba wengi msimu ujao. Hii itawasaidia kufanya replacement ya damu ya kabisa.
mapema. Sawa bwana, tunaelekea kwenye mchezo wenu ukiachana na siku ya Mwananchi Day, lakini pia hapo mbele kuna dabi, mchezo wa ufunguzi kabisa. Tunafahamu msimu uliopita ndio ilikuwa mechi ya kumalizia msimu, lakini pia msimu huu tunaenda kuanza msimu na mechi ya dabi. Nyinyi kama mashabiki wa Young Africans mnaingia mkiwa na shangwe kweli kweli, mnaingia mkiwa mnajiamini. Mchezo huu unaenda kuwa wa namna gani? Kwa sababu nao pia wamefanya usajili wa nguvu sana.
Usiseme tu shabiki, sema shabiki wa bilioni 100. Inabidi uanze hapo. Yaani mashabiki wa bilioni 100. Tunaenda kuingia kwenye mchezo wa dabi kama mashabiki wa bilioni 100, kama timu yenye thamani ya bilioni 100, kama wachezaji wenye quality ya bilioni 100. Sijui umenielewa? Ndio tunaenda kuingia dabi hiyo tarehe 16. Sasa wewe unatuletea watu na bilioni 20, sisi tuna bilioni 100. Ni wapi na wapi? Yaani mbingu na ardhi. Kwa kinachoenda kutokea ni muendelezo wa zile tano tulizowapiga mfululizo, ndio kitakachoendelea kutokea. Usitegemee chochote mwana Simba, usitegemee chochote Ndunduka. Utakachokutana nacho ni muendelezo wa kilichotokea msimu ulioisha. Full stop. Hakuna kingine wanachoweza kukipata. Yanga imejiandaa. Mpira siku hizi ni mchezo wa wazi. Mpira siku hizi sio nje, mpira ni ndani ya dakika 90. Ndio maana Young Africans tumejidhatiti ndani ya dakika 90, wachezaji wenye quality, sijui umeelewa, viongozi wenye ufanisi, viongozi wenye mapenzi mema na Young Africans, lakini pia technical staff yenye ubobezi wa hali ya juu, ndio inayotufanya Yanga tunapata matokeo, hakuna kitu kingine. Sasa nyinyi logeni, nyinyi katambikeni kwenye makaburi ya marehemu, nyinyi nendeni kila sehemu. Nasikia siku hizi mmeenda hadi kwenye makaburi ya marehemu kwenda kuomba. Sasa nyinyi nendeni, lakini sisi tunawaambia mpira ni dakika 90. Young Africans tunajiandaa na dakika 90 na ndizo zinazotufanya tunawafunga kila siku mfululizo. Sisi ndo tunaoivunja Simba na sisi ndo tunaoijenga Simba. Ni huyo ndo nikwambie tu ujue. Sisi tunaijenga vipi Simba? Tukiwapiga mara kwa mara wanapata akili ya kujirekebisha. Lakini tunaivunja vipi? Tukiendelea kutoa vipondo, wale ambao viongozi wa miemko, viongozi hawana mapenzi mema na timu, watabidi wakae pembeni kwa ajili ya kuogopa aibu ya kupigwa zaidi. Na ndio maana unaona sisi kama wana Young Africans tunaendelea kuhakikisha Simba inavurugika, si umeelewa? Tunahakikisha kuona Simba inaendelea kuvurugika. Mo na Try Again wamekimbia msimu unaokuja, wamejua ni msimu wa aibu na udhalili mwingi. Wanajua ni vipigo vitaendelea, nani atakubali kufungwa mara sita mfululizo akiwa kiongozi? Wakaamua watoke manyoya. Ndio walichokifanya viongozi wa Simba.
Na kwamba wamekimbia,
Wamekimbia tu, na wenyewe wana kauli moja, wanaambiana kama rahisi kupambana na injinia, nenda wewe ukapambane naye. Wanaambiana hivyo viongozi wa Simba.
lakini ujio wa Barbara Gonzalez pale kwenye
Babla nani bwana, Babla alishakuwepo akamshinda akaondoka akarudi tena. Tunamkaribisha aje tukutane na mwamba injinia Hersi Said akunyooshe tena, utafute pa kwenda.
wao wanasema sasa ule udhamini wa vilabu 8 unaenda kuvunjwa sasa kwa ujio wa Barbara, kwa sababu aliweza kuambia Yanga asidhamini ligi.
Sasa msimu unaanza, msimu unaanza, sawa, msimu unaanza, hamlalamiki kuhusu vilabu 8. Mkishaanza kupata dozi ndo mnapata akili ya vilabu 8. Sasa sisi tunawaambia subirini msimu uanze. Safari ya mtu alalamika tu vilabu 8, mtalalamika kwa nini pia GSM? Yaani bado
Tutarajia nini kuelekea tarehe 16?
Tarehe 16 ni kipigo tu, tutafujisha watu damu nyingi za kutosha, na uzuri tumewekea akiba ya damu katika mfuko wa damu wa taifa kwa ajili ya zile damu zitakazopotea kuanzia tarehe 16, basi watazipata katika mfuko wa damu.
Kwamba unasema hizi mnawachangia watani wenu.
Tunawachangia watani kwa ajili ya kuhakikisha wanapata replacement ya damu, na watu wote wenye uhitaji wa damu, ndugu zetu, maadui zetu, marafiki zetu, sisi hatujali. Sisi tunachojua ni tunachangia wenye uhitaji wa damu. Najua Simba atakuwa muhitaji namba moja wa damu badala ya Jundo ya 16 kumkuta.
Kwenye masuala mazima ya kuwavuruga timu ya Simba kama ulivyosema, jitihada mojawapo ya Yanga au maajenti wa Yanga ni kuchukua wachezaji wa Simba baadhi kila msimu na kuingia katika timu ya Yanga, lakini hawafiki mbali. Safari imemchukua Zimbwe Junior. Hii ikoje kitaalamu?
Zimbwe Junior ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mwenye profile kubwa na experience ya kutosha. Young Africans tunaenda kwenye michuano mikubwa, tuna mpango wa kufanya vizuri zaidi kimataifa. Hivyo ujio wa Zimbwe Junior utakuwa ni moja ya kitu kikubwa na cha msingi sana kwa Young Africans. Tunaamini ataendelea kuwa na mwendelezo mzuri na atafanya makubwa zaidi kwenye klabu ya ndoto yake.
Au ni mpango wa kuivuruga tena Simba?
Sisi kumvuruga, tunamvuruga kwa staili nyingi tu, sio lazima kumchukua mchezaji. Kukupiga mara 5 mfululizo ni kuvuruga, si umeelewa? Kuchukua kombe la ligi mara 31 ni kukuvuruga, sawa? Kutoa jezi kali ni kuvuruga. Thamani ya bilioni 100 ni kuivuruga Simba.
Hawa wachezaji wa Simba lakini hawafiki mbali wakija Yanga.
Lazima ngoja, swala la kufika mbali au kutokufika mbali, hiyo inategemea na nini ya mchezaji, sio umeelewa? Mchezaji unaweza ukamsajili akaja akafanya vizuri, unaweza ukamsajili asifanye vizuri, sio umeelewa? Lakini pia anaweza akafanya vizuri kwa muda mfupi. Hiyo ndio tunasema kusajili, ni tabia za usajili.
Sawa, Baraka, tunataka tujue thamani yako, maana unasema klabu ya Yanga sasa hivi imepanda thamani. Msemaji amepanda thamani.
Bwana, una swali zuri sana.
Nataka tujue thamani yako.
Thamani yangu mimi kama Baraka Yanga ninayechangia damu, Baraka Yanga shabiki mwenye furaha, shabiki ambaye nina jina, shabiki ambaye naipenda Yanga yangu kweli kweli, ni zaidi ya bilioni 100. Yaani thamani ya Yanga ndio thamani ya Baraka Yanga,
Thamani ya Yanga.
ndio thamani ya Baraka Yanga. Asante.